Gani wanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Diamond kafufua hisia za watu.
Kabisa.
Kumbe watu walikuwa na hasira, Timu yake hasa.
Timu yake hasa. Wanafurahia, unajua timu yake ndo kidogo amewagusa kwa sababu alikuwa kama vile amewaacha. Watu wametoa listi ya wasanii matajiri duniani, Afrika. Alafu yeye anaonekana yupo nafasi ya 28, kina Chibaba akaongea, watu wakina Mwijaku akaongea, wakaibika.
Timu yake ikaibika.
Si anasema kwamba ana nyumba 126 huyu. Huyu si nasikia kama ananunua jeti. Huyu si nasikia kwa hivi na hivi. Mara si ana hoteli, mbona hayupo kwenye listi? Listi ameenda wa 28. Kumbe mshikaji alikuwa na cheki tu anasema da, mbona ananichafua sana. Alafu mimi nikijiangalia na pesa ninazo, eh?
Ananichafua sana. Sasa tunakumbuka Diamond bwana kwenye juzi juzi hapa iliweza kutoka listi na ya wasanii matajiri Afrika. Na Diamond alikuwa nafasi ya 28, so hicho kitu kilimuuma sana. Sasa amekuja hapa na kuandika kwamba Forbes ye, kwa sababu ile taarifa bwana ilikuwa inatokea kwenye website moja hivi ya Things to Know kutoka huko Nigeria.
Nigeria.
Lakini wakasema kwamba hii listi bwana tunaitoa sisi, lakini imetoka wapi?
Na ni Forbes.
Imetoka Forbes. Sasa Diamond hapa akaja akasema Forbes ye, next time mnapotaka kuniandika basi mnatakiwa mnigugo kwanza ili kujua nina utajiri kiasi gani kabla mjaniweka kwenye hiyo listi yenu ya kipumbavu ya wasanii matajiri Afrika.
Kiasi gani ya wasanii
Kwamba next time, wakati mwingine mnapotaka kutoa taarifa zangu basi mnatakiwa mnigugo kabla hamjatoa taarifa kwenye listi ya kipumbavu ya watajiri Afrika, matajiri wasanii Afrika.
kwanza Afrika.
Sasa hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Diamond kuandika hivi. Wa kwanza kabisa ni Mama Dangote.
Okay.
Unajua tena mwanae nani mwanae mama.
Mama.
Kwa mama hata yeye mama mwenyewe alishangaa.
Mimi kama mama. Aliumia. Sasa mwanangu anamweka mbali hivi, lakini sasa hivi si hawa kama ni ku Google, kama akiingia Google maana yake zitakuwa watoa taarifa ambazo wewe pia ushawahi kuzitoa. Si ndio hivyo? Kwa sasa Diamond kama ana nyumba 126 hatuzifahamu, hajaziweka wazi, maana yake bado wataendelea tena kumweka kule kule kwa sababu itakuwa aorodheshe vyote alivyo navyo kwamba nyumba ni hizi, nyumba ni ifahamu kwamba hapa nyumba hii hapa mpaka 126 ambazo ziko da kulingana na Baba Levo.
Ili Google ifahamu. Kwani Diamond alikwambia?
Baba Levo. Sasa kwamba ana nyumba Sio, inawezekana ni kweli, sio mfanyakazi.
Baba Levo wewe si mpambe tu. Diamond mwenyewe hajasema bwana.
Na Isa Azam anakuambia ana nyumba nyingi sana. Diamond ana nyumba nyingi sana. Watu wakina naye wanasema ana nyumba nyingi sana. Nani pia ile siku hizi pia juzi kati amemuuliza ile nyumba kwamba Diamond bana alibidi kwenda kuwajibu watu kwenda kuonyesha nyumba yake ya South Africa. Akasema sio wa South Africa tu, Diamond ana nyumba nyingi sana hapa Tanzania. Jamani lazima tukubali Diamond ana nyumba. Kwa maana yake nyumba inaonekana kweli zipo.
Kwa maana yake anatakiwa aweke wazi watu wasijue.
Wasijue, waanze kusaminisha kwamba hapo milioni 50, hiyo ni milioni 100, ila ukija kuweka kwenye utajiri anakuwa kwenye nafasi nzuri.
Mama Dangote amekuja na kusema Tom kaka. Huyu anasema kwamba mami, anasema mama watage hao Forbes ili waje wapate ujumbe wao. Huyu anasema kwamba mama Simba anasema Simba anapounguruma poli lote lazima wanyama wengine wakae kimya.
Wajifiche.
Kwamba fanya kama unakohoa ili uone cha mtema kuni cha Simba.
Nini anachokifanya?
Yani, jifanye kama unajikuna.
Jifanye kama unajikuna.
Babu Tale hapa akaja akasema kwamba uje ujenge msikiti Morogoro kaka. Ila Babu Tale bana.
Kama pesa ipo inabidi kidogo wajengee msikiti. Sawa sawa. Lakini haya si nyie mameneja nyie itakuwa na nyie mjenge.
Haya si mawazo ya bungeni haya.
Yes, ya, itakuwa unaomba
Lakini unampa mtu binafsi.
Alafu si wa jimbo lako.
Huyu hapa akasema kwamba mheshimiwa ni misikiti sio misiki, kwa sababu yeye ameandika misiki.
Walau utakuwa
Kwa sababu kwamba usitake sifa afanye vitu vionekane, kwamba asitake sifa afanye vitu vionekane Diamond Platnumz.
Typing error.
Kwa hiyo hapa anamwambia Babu Tale kwamba Diamond asitake sifa afanye vitu vionekane.
Afanye vitu vionekane. Sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba na wewe unafanya nini wewe umefanya nini kikaonekana? Kenge wewe.
Unaingia sasa unajifanya kuwa mpambe kwenye posti za kina Mondi.
Huyu hapa anasema kwamba Babu Tale kijana anawasumbua kina Mwajuma Mwijaku. Anasema da, Mungu ni mwema bwana, natamani kuwa na nyota kama ya Diamond Platnumz.
Da, muombe Mwenyezi Mungu atabariki.
Huyu hapa anaitwa Mose J amekuja na kusema kwamba sema kimeumana.
Wacha nioshe private jet yangu nipeleke kwa fundi, iko na shida ya matanga.
Matanga ndo nini?
Matanga si wale watu
Iko na shida ya matanga.
Matanga si nali mtu kama amefariki mnakaa matanga.
Sasa ndege ndio ina shida ya matanga au matai?
Sijui. Huyo hapa sasa kwamba Babu Tale mzee wetu mwambie atagi Forbes, hao Forbes Afrika ili waje waone ujumbe wao. Sasa kwamba Babu Tale mwambie basi naomba 2000 ya leo tu basi Ya msosi.
ya msosi. Haya bana, tutatuma.
Hapo ongea sasa kwamba ndugu yangu, hebu angalia nilipomuita kenge. Kwamba angalia nilipomuita kenge mbuga, au nimejibu alokuja kucomment vibaya kuhusu Diamond. Hebu jaribu kupitia tena uelewe. So okay, huyu hapa amekuja akajitetea baada ya huyu hapa kuja kusema kwamba amesemaje huyo?
Kwamba fanya na yeye, kwa sababu yeye kasema kwamba hivi asifanye vitu vionekane. Sasa hapo kumwambia fanya na wewe kenge si.
Akaja akajibu kwamba Fanya na wewe kenge wewe. Sasa huyu hapa akasema kwamba amekuja hapa naona amemjibu vibaya kidogo, matusi matusi, naona amepanic. Au sio? Baada ya kusema hivyo, official Baba Levo hapa akaja na yeye akaweka alama za moto na kusema kwamba hao Forbes wanachukua data kwa H mama.
Alafu ndo wanazitumia.
Forbes wanachukua data kwa H mama.
Jamani, wasanii hawa, huyo ni ndo uchawa Pro Max. Huo ndo uchawa sasa yani. Kwamba anakufa na msanii wake.
Baba Levo
H Baba anakufa na msanii wake, Baba Levo naye anakufa na msanii wake.
Baba Levo baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu anasema Baba Levo, ila we mzee ni fara sana. Kwa sababu kwamba Baba Levo nimecheka kizembe sana ise. Kwa sababu kwamba Baba Levo una nini lakini? Unarukia kwamba unarukia mashaza wewe wazi, sijui ana maana gani. Anasema kwamba unajaribu kumtetea bosi wako ambaye ni masikini. Ukilinganisha na wasanii wenzake wa Nigeria, hata kina Jay-Z hawajawahi kuikosoa Forbes. Wewe ni nani uikosoe Forbes? Maskini tu bosi wako huyo, hana lolote.
Sasa kama hajatajwa, kama yani kama yeye
amepewa data ambazo
sio zenyewe kabisa, alafu anaona pia lazima kidogo upinge.
Huyu hapa anasema kwamba wewe ni mjinga, akili una wewe. Anasema kwamba sio mfuatiliaji Forbes, washalalamikiwa sana tu kwa kukurupuka na takwimu ambazo ni za uongo,
ambazo sio sahihi, Kwa maana yake
ambazo sio sahihi. na makosa yanatokeaga Kuna Kanye West mwenyewe alikuwa anatajwa kwenye utajiri, yani alikuwa hayumo kwenye utajiri mpaka akaja akawatumia kwamba bwana mimi na kiasi fulani cha pesa.
sana.
Ndio maana wakaamua wakabadilisha na kuamua kumweka tena upya. Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.